Mlinzi wako hana akili vizuri kichwani. Ndio maana nakwambia mlinzi ni mnyonye damu, ni mle nyama. Kwa sababu kile mlinzi mchana unatoroka. Wale wezi waliingia mchana. Yeye mwenyewe ndo anatoroka muda huo. Wewe
Anatoroka na kwenda wapi?
Umalaya tu na upiru. Alafu chingine kwa vitu kakabeba. Nitakwambia baada ya kija hapa. Ngoja ngoja aje.
Hebu mwete hapa. Mlete sasa hivi.
Sio nimuite, yuko kwenye dada zangu za uchawi. Sio jana nguvu kubwa yuko hata wewe eti hata wewe. Hata wengine.
Mlete hapa.
Wewe kifogobe. Huyo hapa. Acha ukike.
Kelele.
Huyu kama mwanamke huyu hajui ukaza toka alipokule analia lia. Tatizo malezi unamlea mkuu na mama. Awe na mikazo.
Unaniletea madharau, si ndio? Unanijua sana eh? Kelele. Kwa sababu gani unataka kutoroka?
Acha kanzu mpya hii
Nataka niende nyumbani.
Uende nyumbani?
Kaone familia yangu.
Unanitania, si ndio? Unanijua sana, si ndio? Wewe.
Samehe.
Nitakuangamiza mara moja. Mara moja. Sasa nataka unisikilize. Nitakuhamisha huku na kupeleka kwa nyumba yangu nyingine. Na hautatoka kamwe. Hii nini? Wewe utabakia kuwa mlinzi wangu siku zote kwenye majumba yangu yote. Hautapata nafasi ya kwenda kwenu mpaka nikuruhusu mimi.
Alafu mkuu, tena huyu mwizi. Mwizi.
Duru.
Zile mbili zako zile. Kata kuondoka nazo.
Huyu hapa huyu muongo huyu.
Wewe usingizia haya, wewe unasema kwa unasingizia. Acha ujinga.
Mbonde. Unanitania. Unanitania. Sasa nakwambia. Usipokuwa makini nitakuangamiza. Tena jiangalie.
Nini?
Naomba ile hela niliyokuambia kwamba na shida nayo.
Vipi, kesho tutarudi tena?
Umesikia mashindano ya ligi kusema kwamba kila mtu agombania kombe.
Lakini wewe mtoto mtamu wewe.
Haya wewe, haya hiyo vipi kama unakimbiza mwizi wapi?
Sinaenda huku au?
Huku.
Eh.
Wapi huku?
Eh, huko ndani.
Sasa kwa taarifa yako mwenzako katoka sasa hivi humo ndani.
Nani?
Wewe hujakutana hujapishana na kibinti huko kifupi fupi hivi?
Nani? Ashu au?
Eh, huyo huyo. Katoka sasa hivi ndani na wewe unaenda wapi?
Eh.
Eh, unaguna unasoma.
Kila siku mimi nakwambia yule achana naye hapo.
Ah, brother. Fresh. Shemeji, mimi naenda.
We Ashura. We Ashura wewe. We mbwa wewe.
Nini bwana? Nishachoka.
Liona ile mtoto alivyokuwa halina akili. Eti nimelita jina lake mara mbili limeshindwa kuitika. Nimelita mbwa limeitika. Hivyo una akili wewe? Haya, kulikoni leo? Maana midai mapema. Wewe naona umerudi shule. Kuna nini?
Mwalimu amekufa.
Kwa hiyo kama kafa huko shuleni hakusomeki.
Wazazi mwende mkazike.
Kwa hiyo ni afya mwalimu wako tukazike sisi wazazi.
Wewe ushasikia wanafunzi tumeruhusiwa, wazazi nendeni mkazike.
Sasa sikiza nikwambie. Mimi hapa huu mguu wangu si unyanyui na wala sitoki. Cha msingi mwambie babako muende mkazike, tena utoke wewe na yeye. Mimi hapa sitoki.
Yaani mimi nitoke na baba? Yaani tuende mpaka shule. Alikwambia nani? Hata siendi na mwenyewe. Ndio nishakwambia, afu mimi hizo sio shida zangu. Inabidi utoke wewe na mume wako ndio mwende mkazike, sio mimi.
Sikiza nikwambie, usiniletee ujeuri. Wewe na babako ndio muende kwa shuleni. Mimi siendi.
Nimekwambia hivi siendi na mimi.
Afu nitakupiga na mfagio mimi. Ujeuri tu. Toka hapa. Na zile mboga unaziona zile? Haya, uichambue uipike tena, mimi nataka kula muda mwafaka kabisa.
Sina mkono na mashine.
Toka hapa. Ovyo. Tena ngoja tu nikusanye na uchafu hapa tu nizoe.
Sasa bibi, kwa nini umetoka nje?
Hujui au?
Sasa mimi ningekuuliza.
Niuliza. Hivi. Cha kwanza umeingiza mwanamke ndani.
Sasa yupi nilimuingiza mle ndani?
Ah, hujakiingiza kijana mke chako. Alafu unasema kwa nini umetoka nje? Kwa hiyo makosa yako ya juu, unayoyafanya yote ya juu.
Sasa yupi ambaye nilimuingiza ndani?
Sikia.
Unatoka ndani unakuja kukaa nje.
Ushahidi ndani upo.
Uko wapi ushahidi?
Na Amo pia kaniambia kitanda kwa vile, yani umeamka peke yako kitanda kwa vile.
Yule amo yule mbea yule, kwani wewe humjui?
Mbea? Hey.
Ah, yule pale mbea yule.
Mbea lakini muda mwingine anasema ukweli.
Ah.
Kwanza nimesikia harufu ya perfume ambayo wewe sijawahi kukusikia umepaka. Cha pili, kitanda akiwi vile.
Twende ndani utaiona hiyo perfume. Umeelewa? Wewe issue sikuona hiyo perfume. Twende ndani uione hiyo perfume. Nakuomba. Mbona kulinda wewe? Ondoke bana, acha kulinda. Ah.
Umefuata nini hapa?
Mkuu, kumbe ni umechelewa, kumbe ulikuwa kwenye vita. Mkuu, wewe kwa mjeda na ni bomu hilo ulipigwa usoni limekuharibu sura. Mkuu, umejiona kwenye sura yako. Kiwa hakuna mkuu, ila unatisha. Mimi mpaka nakuogopa. Pole.
Nakuuliza, umefuata nini bila kuitwa?
Mkuu, shida tumbo.
Unajua njaa inamfanya mtu anazoea kutafuta chakula. Nimeona sehemu sahihi kutafuta chakula ni kwako wewe. Ndio nikuja hapa. Mkuu, toka ondoke mpangaji wako. Mpaka sasa hivi njaa inanisumbua. Chakula hakuna. Fanya mpango. Aidha lete chakula au kuna mawili ya kuchagua. Nimtoe mlinzi wako. Ni mnywe damu, nile nyama au wale wale wakamata wale wale mlevi na ule teja ule. Mmoja
Hapo hapo. Sitaki kusikia kumtoa mlinzi. Achana na mlinzi wangu. Na wale mateja mpaka saizi bado unao.
wapo, siwezi kuwatoa sababu wamefanya makosa. Mmoja hapo naishi naye. La sivyo lete msosi. Au tafuta mpangaji.
Wale hawafai, hawafai hata kidogo. Damu zao zote zimepooza. Mmoja mvuta bangi, mmoja teja. Hazina ladha damu zao, wala nyama haifai. Waachie kwanza saizi. Waachie waondoke.
Hata supu ikipoa waga ni mbaya, lakini ukiwa njaa supu hiyo ikipona unainywa. Ndo wale. Wale kama ni wana chakula kipo ningewaachia, lakini sasa hivi siwezi kuwaachia kwa sababu chakula hakuna. Mkuu unazidi kunitisha sura yako.
Nimeshakwambia.
Sawa.
Achana na wale. Sitaki wale.
Sawa.
Na wala damu yao haifai. Nisikilize mimi.
Fresh mkuu.
Potea!
Mkuu pole. Sura yako inatisha. Ile bomu alokupiga si vita gani hujanishirikisha, shida yako ndio hiyo, naenda peke yako. Mfuasi wako nipo, mimi naenda.
Ashura mwanangu.
Abe mama.
Hivyo unasoma kweli wewe?
Ndio nasoma.
Maana kuona ukirudi shule wewe hata muda kushika daftari huna.
Nasoma huko huko.
Unasoma huko huko wapi?
Si nikiwa narudi nyumbani.
Mimi nyumbani mbona sijai kukuona?
Nikiwa natoka shuleni barabarani nashika madaftari.
Ukijikwaa
Sijikwai.
mimi nakwambia soma. Maisha yetu ya nyumbani hapa unayajua. Maisha yenyewe mabovu hatari. Sikiza nakwambia mwanangu, mimi nakusisitiza usome kwa sababu maisha ya hapa nyumbani wewe unayajua. Maisha yetu ni magumu hatari. Wewe ukisoma ukifanikiwa unatuinua hadi sisi wazazi wako. Kidogo tunakuwa na maisha yale mepesi. Au unafurahi tunavyoishi maisha haya? Kwa hiyo unanicheka ninapokuambia.
Ui.
Eh?
Sasa nifanyaje? Maana ushaniambia usiposoma, mimi nisiposoma na nyinyi hamjasoma, hapo mnafikiri kitakuwaje?
Ndio maana nakwambia soma.
Sikituko.
Tuachane na hayo. Mimi hapa kuna jambo nataka nikwambie.